Haji Manara Bugatti leo amefunguka na ameamwaga yote ambayo anaona anafanyiwa na viongozi wa Young Africans kwa kile alichokidai ya kwamba anaona kama anajipendekeza ndani ya Young Africans na uongozi wa Yanga hauna habari naye. Bwana Manara amefunguka leo na amefunguka mengi, nadhani hapa watazamaji watamsikia mbele. Ametupia lawama viongozi wa Yanga ya kwamba wamemterekeza na wamemtenga, hawataki kumuhusisha na chochote kinachohusu klabu ya Young Africans kwa safari hii,
Naam. Tunaona kwenye presi mbalimbali mwenyewe anakuambia kwamba majukumu mapya kama amepata, lakini Yanga hawajatangaza kama official huyu ni amepewa kazi gani pale Yanga African. Na ukimwangalia jinsi ambavyo alivyokuwa ameongea Haji Manara, ameongea kiupole huku ana uchungu na kwa hisia, yani inaonekana hichi kitu ni sio kidogo kwamba Yanga wanamfanyia kitu sicho kizuri, na amelalamika kweli kweli kwamba kuna sehemu nyingine za kazi anashindwa kufanya vizuri kutokana, anasema huku msemaji haeleweki, anaonekana kama muongo hivi.
na kwa hisia
Na tulisikia hapo anakuambia kwamba nchini South Africa alipata dili limekufa kutokana na Yanga. Sasa sijui Yanga wanahusika naye vipi kumuulia madili yote. Kwa hiyo amefunguka mengi na amefunguka mengi zaidi kwamba hata TFF pia nasikia Yanga kama wameingilia kati kwamba huyu hahusiki na chochote wala hata yeye ndani ya Yanga African wala chochote hahusiki toka alivyofunguliwa.
ndani ya Young Africans
Na kuna madili mengi tumeona Ally Kamwe pamoja na msemaji wa Simba Ahmed Ally, si umeelewa? Wanapata madili wale watoto wanaendesha hivi, ilikuwa kama imemuuma sana. Ndio maana kuna kipindi hivi akawa anaongea anakuambia kabisa yeye mwenyewe da, sikutegemea kwamba klabu hii itanifanyia hii
ya klabu ambayo alitegemea kwamba itakuja kumfuta machungu na atakuja kufanya mazuri akiwa ndani ya Young Africans
Akutegemea na hapo kama uliweza kumsikia anakwambia yani ni mara 100 ningeweza kubakia ile timu ambayo ya zamani
ya zamani. Lakini ukimwangalia Haji Manara huyu anaonekana kama hayuko poa. Hata ukimwangalia mwili ambao yuko nao Haji Manara sasa hivi,
mwili umeisha, sio ni tatizo gani?
na hata kipindi kile ukiangalia kipindi yuko Simba, yani ni Manara tofauti. Yani Manara unaweza kusema kwamba anapitia kipindi cha mawazo, yani stress. Huku Yanga mambo hayaendi vizuri, lakini madili pia. Lakini juzi nilisikia moja moja za ndani kwa chini, waandishi walimuuliza kuhusiana na mpenzi wake kupitia la moja kati ya tajiri mkubwa sana sana Tanzania. Hizi ni moja kati ya vitu ambavyo vinawezekana vinampa stress Manara na kuonekana sasa hivi hata mwili wake unakosa nuru.
Inawezekana kwa sababu ukiangalia Manara hajatulia na mwanamke mmoja, ametulia na wanawake wengi, na kuna mmoja kati ya mchungaji alishaye kusema kwamba ndoa za Manara sio za halali. Akifanya ndoa halali atakuwa yeye mwenyewe kuna vitu vinamuongezea. Kwa hiyo nadhani kuna vitu ambavyo vinajizilishia mpaka ukimuona, simtaji kwa jina, mchungaji mkubwa kama yule anakuambia kwamba ndoa za Manara sio halali. Ni changamoto. Sasa kwa tajiri huyo alikuwa anahusishwa sana, na ukiangalia siku mbili hizi
Na mke huyu ambaye yuko naye Manara sasa hivi, ya kwamba mke anachepuka, anamsaliti Haji,
sasa hivi, na ukiangalia Nasikia kwa sababu nasikia hii ndoa ni kama ina makubaliano. Sasa hatujajua makubaliano ile ndoa, mkataba.
mkataba
Sasa si unajua tena kitu ukishaingia ndani, ukishanogewa sasa unaona mbona haya makubaliano nilisaini sio. Umeona? Kwa hiyo makubaliano ya Haji Manara ambayo amefanya dhidi ya Zailisa ndio anamtesa sasa hivi. Na inawezekana sio hili tu linamtesa, huenda hata masuala haya ya kimpira anakosa madili mengi ya kupiga pesa, ndio maana mambo yanakuwa mengi, ana watoto na kuna wengine anaendelea kuzaa bado, yule mtoto ambaye alizaliwa juzi alompa jina la GSM Gharib, umeona bado anamfikiria atamsomesha vipi, atafanya vipi. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo amefunguka, na moja kati ya kitu ambacho amefunguka
za ndani hizo.
ndani hizo nakwambia kwamba amempigia bwana tajiri. Alikuwa anamsema, oh, umetia hela hii, alafu kumbe usajili sio hivyo.
Nani Mo au GSM
Sasa unafikiri nani tena mwingine?
kapigiwa nani?
Kampigia bwana, wewe kama vipi?
Akampigia GSM kwamba usajili bwana umepigwa.
Pigia kama umepigwa, umeona?
Yani ukiangalia kwamba engineer jinsi wanavyomkataa Haji Manara, Lakini Manara alivyokuwa rafiki mkubwa wa Gharib GSM, inawezekana kwamba engineer akamuona ushushushu. Kwa sababu Manara na GSM ni marafiki. Usikute engineer akaona huyu ni mweke mbali na Yanga kwa sababu huyu ushushushu kuna taarifa atazifikisha kwa mwekezaji. Kwa sababu ni washikaji.
Kabisa na kuna za ndani dogo kamjibu jeuri. Kamjibu jeuri akamwambia wewe ulisema huwezi kukaa na mimi, sasa unatafutiwa cheo lazima ukae na mimi. Bila hivyo uondoke. Sasa kile kitu kilimuuma sana.
Alikamwa.
Kile kitu kilimuuma, akaweza kumpigia simu. Bwana 1 2 3. Ni kweli mimi Yanga naipenda, ulivyonipa zile nafasi siku mbili, japo uliweza kunilipa, uliona sikuruhusiwa kuposti zaidi. Lakini nafasi yangu uliona. Nafasi ipi? Nadhani wewe mwenyewe ukiangalia au mtazamaji ambaye ananisikiliza anaweza akashuhudia kwamba Haji Manara alivyopewa siku mbili hizi kabla ya tamasha ile wiki ya Mwananchi kwamba hebu sherehesha hii sherehe. Umeona, sio yeye kwa nguvu zake, zile nguvu zilianzia nyuma. Ally Kamwe alifanya kazi kubwa sana, sio yeye, yeye kaenda kuendeleza tu. Kwa hiyo hata kama yale matokeo yanatoka, kuna vitu fulani ambavyo vile vya zamani tulikuwa tunategemea kutoka kwake alikuwa anashindwa kuvifanya yeye kama Haji Manara. Umeona, mpaka ikampelekea kukosa nafasi hii. Kwa upande mwingine ameangalia na ukicheki engineer ni rafiki wadogo. Sio, umeelewa?
Kabisa.
Rafiki wadogo, ndio maana umeona
Yani hapa kitu ambacho kinaonekana ni kwamba huenda GSM alikuwa anamhitaji Manara arudi ndani ya Young Africans, lakini engineer kwa sababu ndio rais wa Yanga, lakini pia tunaelewa kae kwa na GSM pale. Usikute kamwambia GSM kwamba tajiri, je, unataka ushikaji urafiki ndani ya klabu au unataka kazi? Kama unataka kazi niachie mimi niende na watu wangu. Kama unataka urafiki endelea na rafiki yenu, rafiki yako wewe, lipaneni wenyewe, lakini klabu niachie mimi. Yaani inawezekana engineer alifanya hivyo.
Alifanya
Bwana, hii unaona kweli kwamba Yanga wanamtenga na hawamuhusishi chochote Manara, na ndio maana hii tunaiona.
wanamkataa. Wanamkataa. Na ukiangalia hata kiukweli hamna mtu ambaye anapenda kukaa na mtu ambaye, kwa sababu yeye akiingia akifanya kazi, hata wewe mwenyewe tu kwa akili ya kawaida, hamna mtu ambaye anaweza kumuendesha. Yani mimi dogo mdogo kaja juzi afu aniendeshe. Hicho kitu kwa akili ya kawaida hamna mtu ambaye anaweza akakubali kwamba huyu ndo aniendeshe. Hapana, sio kweli. Ukiangalia kwa Haji Manara kuna vitu ambavyo ameona engineer kwamba huyu hata nikimwelekeza hivi hataniambia ngoja nifanye hivi kwa uzoefu wangu, lakini hicho kitu ambacho ni sio kweli. Kwa hiyo kuna muda mwingine ameepusha lawama ili mradi timu iende, na kitu ambacho alichomwambia bosi kwamba mimi timu nimeifikisha mpaka hapa, unataka kombe la Afrika, unataka akae kombe tusichukue, unataka nini?
Yaani unataka nini? Na Manara kule inawezekana engineer akaondoka naye.
Unataka mafanikio
Watu wakaita fulangati ndani ngome.
hii Farangati na maamuzi ya tajiri.
Kwani kafanya nini mbaba wa watu ndugu yangu? Baya mno mpaka watu wase. Kuna baya gani ambao kalifanya mpaka Yanga wanamkataa Haji? Haji ni mmoja kati ya watu mashuhuri sana katika mpira wa Tanzania. Mmoja kati ya wasemaji bora na wahamasishaji bora. Mmesikia watu baada ya mchezo wa Tanzania na Ethiopia kufungwa. Tunaona kabla ya mchezo hamasa tulikuwa tunaona Ally Kamwe pamoja msemaji wa Azam, namzungumzia Shimu Ibwe pamoja na Ahmed Ally wa Simba. Kuna watu wamesikia jana wale watatu wote wameungana, lakini uwanja haukufika hata robo, mashabiki walikuwa wachache. Kasikia kama endapo angekuwa Bugatti kwa nguvu yake ya ushawishi na uhamasishaji wake kwa Mkapa ingeitika. Sasa mnamkataaje mtu kama huyo Young Africans?
Mimi nadhani kwa jicho lingine ni kama TFF muangalie kumbeba. Sio, umeelewa? Kwa sababu kwa timu hizi zote mbili kila mtu kashashika makali yake.
Kwa sababu kama ni adhabu imemtosha ndugu yangu. Mbona mtu unaona kakonda hivi rafiki yangu, ona huu sio mwili wa Haji huu.
Kaisha Haji anaongea, unamwambia vipi Haji, unaendeleaje?
Yaani nuru imeisha.
Anajibu hivi poa, anaongea taratibu. Haji anakwambia aongee kwa confidence, akwambii kwamba mimi nanenepa, napata raha zile, anakwambia mimi Simba inanipa raha, hamna yale mambo, Yanga inanipa raha, sijui nini, hamna, tumeyakosa yale.
Yaani ukiangalia kapoteza hata mvuto, hata waandishi wa habari walikuwa wachache, walikuwa kwenye press. Kwa hata kuna kamvuto fulani kamepotea kwa Haji.
Watu wamemkataa na sijajua kwa upande wake, ila kuna changamoto nyingi sana ambazo ziko nyuma ya pazia sasa hivi zinaanza Julikana, ikiwemo hiyo ya mke wake, ikiwemo Yanga kumkataa kuhusu dili lake, si umeelewa?
Au watu wamebeba nyota.
Lakini pia kuhusu Mo ndo hataki hata kumsikia huyo mtu.
Bwana, kuhusu Mo hataki kumsikia. Bwana, hilo ni sakata la Haji Sunday Manara na Yanga. Mambo yanaonekana kuwa magumu na Manara anatoa ya moyoni, na huenda kuna mengi tutayasikia kuhusiana na Manara na Yanga Africa. Taarifa za ndani zinasema ya kwamba kijana anatamani kurejea ndani ya Simba, lakini anamuheshimu tajiri wake Gharib GSM ambaye ndio mdhamini mkuu wa Yanga. Ndio hicho anaona kipingamizi kwake.